Jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Jambo la heshima limehimiziwa kwenye zetu ndoa. Mtume Hashima ametuhusia sote wanandoa, na Mola Karima wazi amesema kwenye Qur'ana, wanawake wema wenye sifa njema milele daima, wanaume wema wamekewa. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Jadha wavulana wenye sifa njema kwao tasimama, wale wasichana wenye sifa njema Mola alosema. Hapata simama yanotakikana kwenye zetu ndoa. Ndoa zitafana kwenye mambo mema tukijifanyia. Ya ndoa heshima tazidi mea. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Kwako mke vyema umeamriwa heshima kuweka. Huyu wako bwana aliyekuoa hadhi kuweka. Hata kwako bwana kwa ulomuoa unahitajika ya kwake heshima kuichunga vyema mukijikalia. Radhi zake Mola kujipatia. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Pongezi zilo adhimu twawatolea vipenzi vyetu adhimu, kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia. Aliagiza Karimu Mola jalia, umri unapotimu ulosawia, ukihisia lazimu kufunga ndoa ifanye kwa nidhamu na kwa sheria. Pongezi zilo adhimu Wajibu wenu kusimamia.
Heshima nayo idumu
Inotakiwa
kwa baba na hata umu,
kwa usawia,
huu ni wajibu wenu
kusimamia
kusimamia jukumu
la familia. Pongezi zilo adhimu twawatolea, vipenzi vyetu adhimu kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia.
Heshima kwenu kidumu,
Inotakiwa
mtarithisha nidhamu,
kutoa
heshima kwao tadumu,
na itamea
taishi kwa insafu
kwenye jamii. Pongezi zilo adhimu twawatolea, vipenzi vyetu adhimu kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia.
Tukizikwepa nidhamu,
Heshima pia
kizazi chetu tadumu,
kusotakiwa
na njia zake karimu,
kuzikosea
kwa yale yaso nidhamu
kujifanyia. Pongezi zilo adhimu twawatolea, vipenzi vyetu